بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangazia juu ya fani ya fiqhi katika mada ambazo zinafundishwa kidato cha tatu. Pamoja na watazamaji wengine wanaofuatilia vipindi hivi, nawakaribisha tuendelee na kipindi cha leo na vipindi vyetu vijavyo. Mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaambia karibuni. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya haki za binadamu kwa ujumla, yani basic human rights, bila kujali mtu anatoka wapi, mwanadamu ana cheo gani, ana imani gani, anastahiki kupata haki za msingi zifuatazo. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha. Haki ya pili ni haki ya usalama wa maisha, na haki ya tatu ni haki ya kuheshimu usafi wa wanawake, yani utoharifu wao. Na haki ya nne ni kupata mahitaji ya lazima ya maisha, na haki ya tano ni uhuru wa kila mtu, yani kila mtu kuwa huru. Na haki ya sita ni uadilifu katika hukumu, yani rights to justice. Na haki ya saba ni haki ya usawa. Sasa tutaangalia katika kipindi hichi kuzifafanua kwa uchache juu ya namna ambavyo Qur'ani imeelekeza juu ya haki hizi. Kuhusiana na haki ya kuishi, Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura ya 6 aya 151, wala msimuue mtu ambaye Allah ameharamisha kuuawa ila ikiwa imetokea haki ya kuuawa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analieleza kwamba hairuhusiwi kumwaga damu ya mtu yoyote isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu ameelekeza kwamba auawe. Na hukumu ya uuaji kuuawa imeelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya 33 kwamba wala msiue nafsi ambayo Allah ameiharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki, na mwenye kuuawa kwa kudhulumiwa, basi tumempa nguvu mrithi wake juu ya muuaji huyo, akitaka ataomba kwa hakimu kuwa amuue au akitaka atamtoza kitu. Yani basi huyo mrithi asifanye fujo kwa kuwa sheria imeelekeza hivyo kwa ajili ya huyo mtu wake aliyeuliwa. Hakika yeye atasaidiwa na sheria maadamu yanayo haki. Kwa hiyo haitakiwi mtu kufanya fujo kwamba ndugu yangu ameuliwa na mimi mtaona. Jambo lipelekwe katika sheria, itazamwe, na endapo atastahiki kuuliwa ule mtu atauliwa, lakini tunaambiwa endapo itabidi anaweza akaomba fidia badala ya huyo ndugu yake kumuua tena yule muuaji. Lakini haki ya pili ni haki ya usalama wa maisha. Kila mtu anayo haki ya kuokolewa au kupata ulinzi utokao mweka katika hali ya usalama bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu analieleza hili katika sura ya 5 aya 32 pale aliposema, na mwenye kuacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote, ama awe ni raia au mgeni, haki hii ya usalama wa maisha anayo. Ya tatu ni haki ya kuheshimu usafi wa wanawake au utoharifu wao. Hifadhi hii hupatikana kutokana na kuweka utaratibu ambao kitendo cha zinaa au kishawishi chochote cha zinaa kimekatazwa katika Uislamu bila ya kujali kuwa kimefanywa na Muislamu au asiye Muislamu, kimefanywa na raia au kimefanywa na mgeni. Katika sura ya 17 aya 32 Mwenyezi Mungu anasema, wala msikaribie zinaa, hakika hiyo ni uchafu na njia mbaya kabisa. Kwa hiyo uzinifu katika Uislamu ni kosa la jinai, na mzinifu yoyote kwa mujibu wa Qurani anastahiki adhabu kali ya viboko 100 kama Qurani inavyoeleza katika sura ya 24 aya ya 2, au vile vile kwa mujibu wa hadithi mbalimbali kupondwa mawe mpaka kufa bila ubaguzi wa aina yoyote.
Kwa hiyo hizi ni adhabu ambazo au ni haki ambazo mtu ana haki nazo kuweka watoharifu wa wanawake. Haki ya nne ni haki ya kupata mahitaji ya lazima ya maisha. Kwa wale wasio na uwezo kwa mujibu wa Qur'ani wa kujikimu mahitaji hayo, ni jukumu la wenye uwezo kuwasaidia, na haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 70 aya 24 na 25. Mwenyezi Mungu anasema, na ambao katika mali zao iko sehemu maalum kwa ajili ya aombaye na anayejizuilia kuomba japo anahitaji. Wote hawa wanatakiwa kila mwenye uwezo awe na fungu maalum kwa ajili yao hao. Ndio hao tunaambiwa kwamba kuna mambo ya zaka na vile vile kuna mambo ya sadaka. Lakini nyingine ni haki ya uhuru. Kila mtu anatakiwa kuwa huru. Hii ni kwa kuwa Uislamu umemtaka kila mtu awe mtumwa wa Allah peke yake na asiwe mtumwa wa mwanadamu mwingine, kama ambavyo tunajifunza katika sura ya 12 aya 39 pale Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa gerezani akiwaambia wafungwa wenzake, enyi wafungwa wenzangu wawili, je, waungu wengi wanaofarikiana ndio bora kujitumikisha kwao au Allah mmoja peke yake mwenye nguvu juu ya kila kitu? Nini maana yake? Maana yake aya hii ni kwamba uhuru wa kila mtu unatakiwa uelekezwe kwa Allah peke yake. Endapo utakuwa unaelekeza uhuru wako kwa mwanadamu mwenzako, utakuwa ni mtumwa wa mwanadamu. Kuna wengine ni watumwa wa nafsi zao, kuna wengine ni watumwa wa viongozi wao. Haya yote yameharamishwa katika Uislamu. Uislamu unataka kila mwanadamu awe huru. Maana yake nini? Wote tukitakapokuwa huru, maana yake tutabakia kuwa ni watumwa wa Muumba peke yake. Mwenyezi Mungu aliyetuumba atakuwa ndiye mwenye mamlaka juu yetu, atakuwa na haki ya kututungia anachotaka kukitungia katika sheria, atakuwa na haki ya kutuelekeza katika yale ambayo anatuelekeza, kwa sababu tangu hapo sisi ni viumbe wake. Yeye alipotuumba alikuwa na lengo lake, na sisi tunapaswa kuishi kwa mujibu wa lengo aliloliweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa hapa tumetaja juu ya utumwa wa Mwenyezi Mungu, ni vyema tukajaribu kuangalia hapa kwa muhtasari juu ya mtazamo wa Uislamu juu ya utumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa watu wa aina tatu ambao mimi mwenyewe nitasimama kuiwashtaki katika siku ya hukumu, miongoni mwao watu hao ni yule anayemfanya mtu huru kuwa mtumwa na kumuuza. Kwa hiyo swala la utumwa na kuuza Uislamu umelikemea sana. Kiongozi wa umma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anasema atawashtaki siku ya hukumu wale ambao wanafanya mwanadamu mwenzao ni aliye huru kuwa ni mtumwa na kisha akamuuza. Ukitazama maneno haya hayajali rangi wala taifa la mtu au dini yake. Propaganda zote tunazoziona zinapigwa duniani kuwa Uislamu umeeneza utumwa hazina mashiko hata kidogo, bali historia ukitazama inaonyesha kwa mataifa ya magharibi yalivyostawisha biashara ya utumwa baada ya wazungu kuhamia Amerika na visiwa vya magharibi, yani West Indies, kwa zaidi ya miaka 350. Mamilioni ya Waafrika walikusanywa na kupelekwa pwani ambapo walipakiwa na kusafirishwa kwenye mashua na kupelekwa huko walikopelekwa, ambako wengine wamepelekwa Amerika ya Kusini kwenye mashamba mbalimbali na wengine wamepelekwa maeneo mengine duniani. Tukitazama kati ya mwaka 1680 mpaka 1786 makoloni ya Kiingereza yalikusanya sana watu hawa na kuwafanya watumwa kwenye miradi yao mbalimbali. Pwani za Afrika Mashariki na za Afrika Magharibi zilitumika sana kuwasafirisha watu. Kanisa nalo lilishiriki biashara hii. Kwa mfano, Bishop Bartolomeo, huyu askofu Bartolomeo de las Casas alimshauri mfalme wa Hispania kuwa Waafrika kutoka Afrika ya Kati wangefaa sana kwa kazi ya utumwa kuliko wenyeji wa Amerika ambao ni Wahindi wekundu ambao walikuwa ni marafiki zake. Kwa hiyo utumwa ulianzishwa kwa maelekezo haya ya Bartolomeo de Casas ambaye ni askofu huyu, na kuwasababisha Waafrika wapelekwe utumwani. Afrika ambayo ilikuwa inasimamiwa na Wareno na wakapeleka Marekani ambayo ilikuwa inasimamiwa na Hispania kwa ajili ya watumwa. Inasemekana katika vitabu mbalimbali kama The Atlantic Slave Trade cha mwanasheria P. Doughton kinaeleza kwamba zaidi ya watu milioni 15 hadi milioni 20 wanakadiriwa kuwa waliingia katika biashara hii ya utumwa na wakafanywa ni watumwa huko Marekani na Marekani ya Kusini. Sasa ni upi mtazamo wa Uislamu juu ya utumwa?
Tunaendelea kuelezea kwamba maaskofu na wachungaji wa kanisa wa ngazi za chini walikuwa na watumwa wao waliofanya kazi mashambani, kuwabeba katika machela mabwana zao hao na kuwapeleka kule ambako wanataka katika safari zao za kawaida. Mwaka 1960 Malkia Elizabeth wa kwanza wa Uingereza alitoa meli iitwayo Jesus kumpa John Hawkins katika safari yake ya pili, ambayo alifanya safari tatu za kupeleka watumwa Amerika. Katika safari ya pili alipokuja na faida kubwa, Malkia wa Uingereza naye akampa chombo cha kumsaidia kufanya safari, na alipokuja kutoka safari yake hiyo, huyu bwana John Hawkins alipewa zawadi, alipewa nishani ambayo cheo chake hiyo ina nembo ya Mwafrika aliyefungwa mnyororo. Kwa hiyo watumwa hawa walikuwa wanabatizwa kwa kupigwa walipokuwa wanasafirishwa kupelekwa huko wanakopelekwa. Kwa hiyo Uislamu ni tofauti. Uislamu haukushajiisha biashara hii. Kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano, utumwa ulikuwa umeenea sehemu zote za ulimwenguni, karibu sehemu zote. Watumwa walipatikana kwa njia takriban tatu au nne hivi. Mfano, mmoja ya watumwa walivyopatikana ni kutokana na mateka wa vita. Jingine, kulitokea wababe wakivizia na kuwavamia watu kwa mabavu, na wengine kuwatia na kuwafunga minyororo. Wakati mwingine watu walikuwa wanapelekwa utumwani kutokana na kushindwa kulipa madeni. Kwa hiyo sheria za nchi nyingi wakati huo kama Warumi, sheria za Kirumi ilimruhusu mtu kufanya apendalo kwa mtumwa wake. Mtumwa alihesabiwa kama bidhaa au chombo kama vile jembe au shoka. Ilikuwa sio kosa bwana kumuua mtumwa wake. Moja ya burudani ambazo ni maarufu sana duniani ni kwamba wakati huo Warumi walikuwa wakiwapiganisha watumwa wawili hadi mmoja wao afe. Watu hurejea majumbani na kushangilia na kuhadithia pambano lilivyokuwa zuri, eti kwa sababu mtu mmoja amechanwa chanwa mapanga na kadhalika mpaka kufa. Wengine walidiriki hata kupambanishwa na wanyama wakali kama simba wenye njaa kali. Kwa hiyo burudani ni pale mtumwa anapotaka kujinasua na kutafunwa na simba. Uislamu ulipokuja ulikuja kumkomboa mwanadamu, si katika wawili hao tu, bali kwa kubadili mtazamo kabisa juu ya swala zima la binadamu na fikra zake. Kwa hiyo Uislamu ukaleta mambo mawili makubwa. Ulileta ukombozi wa kiroho na ukombozi wa kisaikolojia. Kwa vipi ilifanya? Jambo la kwanza, Uislamu ulipokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta falsafa ya kujenga juu ya tauhidi, kwamba watu wote wawe ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, wasio ni watumwa wa wanadamu wenzao. Kwa hiyo kwa kukataza huko watumwa wasio watumwa wa kiumbe chochote ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kubadilisha mtazamo wa watu. Hata kama utumwa huo ungeelekezwa kwa mfalme wa kutisha au wa jini, lakini bado Uislamu unaelekeza kwamba kuna tauhid. Tauhid maana yake elekezeni mambo yenu yote kwa Mwenyezi Mungu, wote muwe watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabih bin Amri alipokwenda kuwalingania Uislamu wafalme wa Kikristo kwa mfano, na kuulizwa juu ya madhumuni ya Uislamu, alijibu kwamba Uislamu una shabaha ya kuwaepusha watu na utumwa wa kuwaabudu wanadamu wenzao, na badala yake wafanye utumwa kwa ajili ya Allah peke yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalijitokeza kwa hiyo binadamu hata akijikweza vipi atabaki kuwa ni mtumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na angalia mafundisho ya Uislamu yalikuwa yanaelekeza hivyo. Kwa mfano, wanasema msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa atakuwa amekupendezeni namna gani. Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu mpaka waamini, na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata akikupendezeni. Hawa washirikina wanaitia kwenye moto na Allah anaitia kwenye pepo na samahani kwa amri yake. Hii sura ya pili ya 221 ilileta mapinduzi makubwa ya kifikra kwamba swala la ndoa litazamwe kama vile kuelekeza maelekezo yetu kwa Mwenyezi Mungu, na sio kufanya tu kutimiza matashi ya nafsi, lakini kwamba huyu muumini na muumini mwenzake fikra zao ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, lakini mshirikina fikra zake ni utumwa ndani ya utumwa ambao utumwa huo sio wa Mwenyezi Mungu. Kulinganisha mtumwa na muungwana katika zama hizi sio jambo dogo. Tafakari ya leo, baadhi ya watu wanaweza kaangalia namna ambavyo fulani anaweza akakataliwa kuolewa na fulani kwa sababu tu wanatofautiana mataifa. Huyu ni Mswahili, utawaje Mhindi?
Huyu ni Mswahili utawaje Mwarabu? Huyu ni Mwarabu ataolewaje na yule? Huyu ni kabila fulani atamwoaje huyu? Kama tunaona hivi, mfikirie kipindi hicho juu ya mtumwa na muungwana. Muungwana aonekane kwamba hana maana kwa sababu tu ni mshirikina, mjakazi ambaye ni amesilimu aonekane kwamba yeye ana maana zaidi. Mwenyezi Mungu anasema, mwabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote, na fanyeni hisani wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani walio karibu na jirani walio mbali na rafiki walio ubavuni mwenu na msafiri aliyeharibikiwa na wale iliyomiliki mikono yenu ya kuume. Bila shaka Allah hawapendi wenye kiburi wajivunao. Sura ya 4 aya ya 36. Kwa hiyo Uislamu uliuona utumwa kama jambo la kupita tu. Uislamu uliweka sheria za kulinda haki fulani za watumwa. Kwa hiyo watumwa nao walikuwa wanaonyeshwa na haki zao. Kwa mfano, mtumwa alikuwa na haki ya kufuata dini anayoitaka, sura ya pili ya 256. Pia Uislamu ulikuwa unaonyesha kwamba ana haki ya chakula na mavazi sawa na bwana wake. Vile vile mtumwa akikosea asiadhibiwe, badala yake asamehewe makosa yake. Maadamu ni Muislamu, mtumwa alikuwa na haki ya kuwa kiongozi wa kutiiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, msikilizeni na mtiini kiongozi hata akiwa mtumwa wa kutoka Uhabeshi, yani kutoka Ethiopia, maadamu anafuata njia ya haki, kama ambavyo imesimuliwa katika Bukhari na Muslim. Kwa hiyo tutamalizia kipindi chetu kwa kuangalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumuita mtu mtumwa wangu, bali alisema muiteni ya fatah, ya fatah, ya fatat, yani maana yake ewe kijana wangu, ewe binti yangu. Hii ni katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hiyo historia inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliachiwa watumwa kadhaa, karibuni 63, Bibi Aisha watumwa 67, Abbas watumwa 70, Abdullah bin Umar watumwa 1000, hadi wakati wa khalifa wanne. Swala la utumwa katika ulimwengu wa Waislamu lilikuwa ni historia, ulipigwa vita katika kila kona. Kwa hiyo kipindi chetu kijacho tutajaribu kumakamilisha baadhi ya haki nyingine, haki ya uadilifu katika hizi hukumu na haki ya usawa. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.